Kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Kigoma, Inspekta Jacob Chacha, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo leo Ijumaa majira ya saa 1:30 asubuhi, ambapo licha ya jitihada za uokozi kufanywa na askari wa zimamoto, bado miili ya watoto hao haijapatikana.
Lakini kutokana na nature jinsi ilivyo, watoto wakishazama, wakishasombwa na maji wanazama chini. Kwa tunasubiri baada ya masaa 24 tutawatafuta tena, sababu tumeanza zoezi hili toka asubuhi, tumewatafuta kutoka eneo hili la mto mpaka ziwa Tanganyika, lakini juhudi mpaka sasa hivi hatujafanikiwa kuwapata hao watoto wanne. Kwa tunaamini baada ya masaa 24 wanaweza wakaja kuelea ama watapatikana kule ziwa Tanganyika. Basi pia mbali na kuendelea na juhudi sasa hivi, lakini kesho tena asubuhi tutaendelea na zoezi la kuwatafuta hao watoto mpaka pale tutakapowapata.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa maeneo hayo wameeleza matukio ya watu kufa kutokana na kuzama katika mto huo.
Wale watoto wawili, mmoja akarukia kwenye kile kichaka pale. Baada ya kuruka kwenye kile kichaka kakaa, mtoto mwingine akawa ameshika ile waya. Kushika ile waya, wakawa wale wanawake wa pembeni wakawa wanamwambia ng'ang'anieni hapo, ng'ang'anieni hizo waya, wasifanyeje, msitoke hapo, maana mkitoka mmekufa. Sasa na mtoto yule alikuwa hahitaji kufa, akawa ameziwia kikoni pale pale, amejing'ang'ania. Wale wanne sasa wakawa wamezama na mtumbwi.
Hapa tunaona ni pepesi. Sasa ajali ndio kama hizo zishatokea kwa watu kufa, wenyewe wameshakufa ni wengi,
Waisha kufa wengi na wengine wanaopolewa.
Wengine wanaopolewa, wengine ndio hivyo wanaondoka.
Na kuvusha hapa ni kuitupa nafsi, ni ya binafsi. Wanashindwaje kuja kutujengea daraja? Watu kila siku wanakaa wanazama.
Kufuatia tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali amesema ufumbuzi wa haraka unaanza ili kuokoa maisha ya wananchi.
Na bahati nzuri katika eneo hilo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alishatoa maelekezo kujenga daraja, fedha zimetolewa, hivi mkandarasi alishafanya usanifu eneo hilo. Kwa hiyo kuanzia sasa wakati wowote daraja hilo linaweza kuanza kujengwa. Na bahati nzuri tukiwa pale tulikuwa na mheshimiwa mbunge wetu Kirumbe Ng'enda, tumekwenda pamoja kuona dhahama iliyojitokeza pale, na yeye ameshuhudia na amekiri kwamba hapo tayari fedha zimetengwa kwa ajili ya kujengwa daraja. Kwa hiyo hakutakuwa na hadha hiyo kwa muda wote.
Wanafunzi ambao hadi sasa wanahofiwa kufa ni Ashura Haruna darasa la kwanza, Zabibu Jumanne darasa la pili, Ramadhani Kwila darasa la tano na Tatu Sanari darasa la kwanza, huku Isa Omari darasa la sita na Michael Ogoro darasa la kwanza wao wakiokolewa.